Your online radio. The new online radio that makes you happy.
HUBZ Radio. Tuning good vibes.
All-time favorites.
Je, wajua kwamba ugonjwa wa kisukari unaweza tibiwa kutokana na maziwa ya mbuzi? Maziwa ya mbuzi ni miongoni mwa maziwa yaliyotumiwa kwa muda mrefu duniani, hasa katika maeneo ya Afrika Mashariki ya Kati na bara Asia.
But mwishowe sasa nikaona advantage ya mbuzi ni better than na ng'ombe. Juu ng'ombe naona inaweza cost kidogo. Nafuga sana toke na
Kabla ya maziwa ya ng'ombe kuenea sana kibiashara, jamii nyingi zilitegemea maziwa ya mbuzi kwa lishe kutokana na uwezo wa mbuzi kuhimili mazingira magumu na kutoa maziwa hata katika maeneo yenye ukame.
Wakati tuliona mashamba imekuwa kidogo, tukaona kazi ya mbuzi ina faida kupita ng'ombe, kwa maana ng'ombe inabidi ukuwe na shamba kubwa ndio uweze kufuga.
Shirika la Food and Agriculture Organization linaeleza kuwa uzalishaji wa mbuzi ya maziwa unaendelea kuongezeka duniani. Baadhi ya takwimu muhimu kuhusu ufugaji wa mbuzi ni kwamba takriban asilimia 65 hadi 75 ya watu duniani hutumia maziwa ya mbuzi kama sehemu ya lishe yao. Kenya ni miongoni mwa mataifa yanayoongoza Afrika Mashariki katika ufugaji wa mbuzi, hasa katika maeneo ya ukame na nusu ukame. Inakadiriwa kuwa nchini kuna zaidi ya mbuzi milioni 30 wanaofugwa katika sehemu mbalimbali. Kaunti zinazoongoza kwa ufugaji wa mbuzi ni Turkana, ambako jamii nyingi za wafugaji hutegemea maziwa ya mbuzi kutokana na hali ya ukame.
Maziwa, tukienda kwa upande ya maziwa, nakamua at least mpaka nini moja mpaka 2 liters to 4 liters. Na per liter naweza uza 1 liter with 100 shillings. But ya ng'ombe naweza uza na 40 shillings per liter.
Kaunti za Marsabit na Garissa hutegemea maziwa ya mbuzi katika shughuli zote za kifamilia.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kaunti ya Wajir hali ni sawia, kaunti hii ikiwa idadi kubwa ya mbuzi wanaofugwa katika maeneo ya kaskazini mashariki. Maziwa haya hutegemewa kutokana na virutubisho vyake.
Maziwa, tukienda kwa upande ya maziwa, nakamua at least mpaka nini moja mpaka 2 liters to 4 liters. Na per liter naweza uza 1 liter with 100 shillings. But ya ng'ombe naweza uza na 40 shillings per liter.
Na katika kaunti za Samburu na Baringo, jamii hapa wanategemea mbuzi kwa ajili ya maziwa na nyama.
Pia ufikirie kuhusu feeding ya mbuzi. Ukiangalia kwa nyumba yangu, mbuzi inakula 10% of the body weight. Hivyo ni kusema kama mbuzi ako kilo 50, anakula 5 kg. Kuja kwa ng'ombe, ng'ombe ako na 500 kg, kula gunia ya 50. Ni silage unaweka kwa ng'ombe 10, utaweka silage kiasi gani? When it comes now to feeding, mbuzi compared to ng'ombe iko very cheap.
Maeneo hayo kame ikiwemo kaunti ya Kitui na Makueni ina wakulima wengi wanaofuga mbuzi wa maziwa na kipato, sababu kuu ikiwa upatikanaji wa lishe mbadala yenye virutubisho kwa mbuzi wao.
Ufugaji wa mbuzi unaendelea kukua kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya nyama ya mbuzi na maziwa ya mbuzi katika masoko ya mijini na vijijini. Mbuzi wa maziwa aina ya Toggenburg, Alpine na Saanen wamekuwa maarufu katika maeneo ya Meru, Nyeri na Kiambu kutokana na uzalishaji mkubwa wa maziwa. Mbuzi mmoja anaweza kuzalisha wastani wa lita 3 hadi 5 za maziwa kwa siku kutegemea lishe na aina ya mbuzi. Kikombe kimoja cha maziwa ya mbuzi kina wastani wa gramu 8 hadi 9 za protini na vitamin A kwa kiwango kizuri kinachosaidia afya ya macho na ngozi. Ugonjwa wa kisukari ni miongoni mwa magonjwa yanayoendelea kuathiri mamilioni ya watu duniani. Nchini Kenya, visa vya ugonjwa huu vinaongezeka kila mwaka huku wataalamu wa afya wakihimiza wananchi kuzingatia lishe bora, mazoezi pamoja na matibabu sahihi. Katika juhudi za kutafuta njia mbadala za kuboresha afya, maziwa ya mbuzi yameanza kupata umaarufu kutokana na virutubisho vyake na uwezo wake wa kusaidia mwili kudhibiti kiwango cha sukari mwilini. Kwenye makala haya maalum, tunaangazia kwa undani faida za maziwa ya mbuzi kwa wagonjwa wa kisukari, maoni ya wataalamu wa afya pamoja na ushuhuda kutoka kwa watumiaji wa maziwa hayo. Kote ulimwenguni, zaidi ya watu milioni 200 wanaugua ugonjwa wa kisukari. Olivia Sirma ni mwathiriwa wa ugonjwa wa kisukari. Yeye hutumia maziwa ya mbuzi. Naam, karibu sana Olivia Sirma kwenye kipindi chetu cha leo, na tutakuwa tunaangazia faida ya maziwa ya mbuzi kwa wagonjwa wa kisukari. Najua wewe umekuwa mwathiriwa wa ugonjwa wa kisukari na umeweza kufaidika zaidi kwenye maziwa hayo, na labda tu ningependa ujitambulishe kwa wasikilizaji wetu.
Asante sana. Mimi naitwa Olivia Sirma, mkazi wa Eldoret. Kwa miaka mingi nilikuwa nakisumbuliwa na matatizo ya kisukari pamoja na tumbo kutopata baadhi ya vyakula vizuri. Lakini baada ya kuanza kutumia maziwa ya mbuzi kwa ushauri wa wataalamu wa lishe, nimeona mabadiliko makubwa katika afya yangu.
Na ulianza lini kugundua kwamba una changamoto za kiafya?
Nilianza kuhisi uchovu wa mara kwa mara, kiu nyingi na kupungua uzito bila sababu maalum. Nilipoenda hospitalini niligunduliwa kuwa na kisukari. Baadaye nikaanza pia kupata matatizo ya mmeng'enyo na chakula, hasa nikitumia maziwa ya ng'ombe. Hali hiyo ilinifanya nitafute mbinu badala za lishe ambazo zingesaidia mwili yangu.
Na ni nani aliyekushauri kuhusu matumizi ya maziwa ya mbuzi?
Nilielekezwa na mtaalamu wa lishe pamoja na rafiki yangu ambaye alikuwa tayari anatumia maziwa hayo. Walinieleza kuwa maziwa ya mbuzi yana virutubisho muhimu na ni rahisi kumeng'enywa kuliko maziwa ya ng'ombe. Kwa baadhi ya watu, nilianza kuyatumia kwa kiwango kidogo kwanza huku nikiendelea kufuatilia ushauri wa daktari wangu.
Ulianza kuona mabadiliko gani baada ya kutumia maziwa hayo?
Mabadiliko ya kwanza yalikuwa kwenye mfumo wangu wa mmeng'enyo wa chakula. Nilikuwa sipati tena kuvimba tumbo au maumivu baada ya kunywa maziwa. Pia nilianza kupata nguvu mwilini na usingizi wangu ukawa mzuri. Kadri muda uliopita, nilihisi mwili wangu ukiwa na nafuu zaidi, hasa nilipokuwa nikizingatia lishe bora pamoja na mazoezi.
Watu wengi huamini maziwa ya mbuzi Yanaweza kusaidia wagonjwa wa kisukari. Wewe binafsi umeona faida gani?
Kwa upande wangu, niligundua kuwa nilikuwa na uwezo mzuri wa kudhibiti lishe yangu bila kupata mabadiliko makubwa ya sukari mwilini kama hapo awali. Pia maziwa hayo yalinifanya nijisikie nimeshiba kwa muda mrefu. Hata hivyo, ningependa kusisitiza kwamba sikutegemea maziwa pekee kama tiba. Nilifuata maelekezo ya madaktari, nikatumia dawa nilizopewa na kubadilisha mitindo wa maisha.
Na kabla ya kutumia maziwa ya mbuzi, maisha yako yalikuwa vipi?
Kwa kweli, nilikuwa na wakati mgumu, nilichoka haraka kazini na hata kutembea umbali mfupi ilikuwa changamoto. Wakati mwingine nilihisi kukata tamaa kwa sababu nilikuwa natumia pesa nyingi hospitalini. Lakini baada ya kuzingatia lishe bora ikiwemo maziwa ya mbuzi, hali yangu ilianza kubadilika polepole na nikapata matumaini mapya.
Ningependa kukuuliza pia, je, kuna tofauti yoyote kati ya maziwa ya mbuzi na maziwa ya ng'ombe ambayo umeigundua?
Ndiyo, tofauti kubwa niliyoiona ni kwenye mmeng'enyo wa chakula. Maziwa ya mbuzi kwangu yalikuwa mepesi tumboni. Pia ladha yake ni tofauti kidogo. Ingawa nilizoea haraka. Watu wengine hawawezi kuona tofauti hiyo, lakini kwangu ilikuwa msaada mkubwa.
Na familia yako ilipokeaje mabadiliko hayo?
Walifurahi sana. Mwanzoni walikuwa na mashaka kwa sababu watu wengi hawajazoea matumizi ya maziwa ya mbuzi. Lakini walipoona afya yangu ikiboreka, walianza kuniunga mkono. Sasa hata watoto wangu, wakati mwingine wanayatumia kama sehemu ya lishe ya kawaida nyumbani.
Okay, labda unawashauri nini wagonjwa wengine wanaokabiliana na changamoto kama zako?
Kwanza kabisa, waende hospitali na kupata ushauri wa kitaalamu. Wasiache dawa walizopewa wakiamini kwamba maziwa ya mbuzi ni tiba ya moja kwa moja. Maziwa hayo yanaweza kuwasaidia kama sehemu ya lishe bora. Lakini ni muhimu kufuata maelekezo ya madaktari, kufanya mazoezi na kula vyakula vinavyofaa. Pia wasikate tamaa kwa sababu afya inaweza kuboreka kwa hatua ndogo ndogo.
Okay, una mpango gani wa baadaye kuhusu afya yako?
Nimeamua kuendelea kuishi maisha yenye nidhamu. Ninaendelea kufuatilia afya yangu hospitalini, kufanya mazoezi kila siku na kula lishe bora. Pia, ningependa kuwahimiza watu wengine kuhusu umuhimu wa kujali afya zao mapema kabla hali haijawa mbaya.
Okay, asante sana kwa kushiriki nasi simulizi yako yenye matumaini na mafunzo muhimu, angalau imesaidia wengi. Asante kwa kushare nasi na wakati mwingine tutakualika pia ili uambie Wakenya mengi zaidi.
Asante sana kwa kunialika. Natumai uzoefu wangu utawasaidia wengine kupata maarifa na moyo wa kupambana na changamoto za kiafya. Asante.
Wataalamu wa afya na haswa magonjwa yasiyo ya kuambukizwa wanashauri kuwa matumizi ya maziwa ya mbuzi kama sehemu ya lishe bora yanaweza kupunguza ongezeko la magonjwa ya kisukari. Yes, karibu sana kwenye kipindi chetu cha afya. Mtaalamu wetu leo tunazungumzia faida ya maziwa ya mbuzi kwa ugonjwa wa kisukari. Labda tuanze, ujitambulishe ili watu waweze kukujua.
Asante sana Bwana Emmanuel kwa kunialika katika kituo chenu siku ya leo. Mimi ni mtaalamu wa lishe na afya ya jamii, nikijikita zaidi katika masuala ya lishe kwa wagonjwa wa magonjwa sugu kama kisukari, shinikizo la damu na magonjwa mengineo ya moyo.
Na watu wengi wamezoea maziwa ya ng'ombe. Kwa nini sasa maziwa ya mbuzi yanazidi kupewa umuhimu hasa kwa wagonjwa wa kisukari?
Asante sana, hilo ni swali mzuri sana. Maziwa ya mbuzi yana virutubisho muhimu vinavyosaidia mwili kufanya kazi vizuri bila kuongeza sukari kwa haraka.
Mwilini. Kwa wagonjwa wa kisukari, jambo muhimu ni kudhibiti kiwango cha kisukari kwenye damu. Maziwa ya mbuzi yana kiwango cha chini ya glycemic index. Maana yake hayachangii sana kupanda kwa sukari kwa kiasi kama baadhi ya vyakula vingine. Pia yana mafuta yenye chembe mdogo ambazo pia huweza kumumunywa kwa urahisi. Hii huwasaidia wagonjwa kupata nguvu na lishe bila kulemewa na mfumo wa kutafuna hayo chakula. Tena maziwa haya yana madini kama calcium, potassium na magnesium ambayo ni muhimu kwa afya ya mifupa na pia moyo na pia misuli. Najua pia wasikilizaji wetu wanafahamu vyema sana hizo madini yanafanya kazi gani katika mwili yetu.
Kabisa. Yeah, naam, asante sana kwa maelezo yako na kuna tofauti ya kiafya kati ya maziwa ya mbuzi na yale ya ng'ombe kwa wagonjwa wa kisukari?
Yeah, ukiona sana tofauti ipo. Maziwa ya mbuzi yana kiwango kidogo cha lactose. Najua pia wewe Bwana Emmanuel unajua lactose inamaanisha nini?
Ya ile kiwango ya sukari.
Ya ukilinganishwa na maziwa ya ng'ombe ama hivi bidhaa ama baadhi ya watu wenye matatizo ya kutovumilia lactose wanaweza kutumia kwa urahisi zaidi. Ya, na pia wagonjwa wa kisukari huwa na changamoto nyingi za kiafya kama matatizo ya tumbo au uzito mkubwa. Kwa hivyo chakula kinachotafunwa kwa urahisi huwa na manufaa kubwa. Kwa upande nyingine, maziwa ya mbuzi yana mafuta mazuri yanayosaidia mwili kupata nguvu bila kuongeza hatari kubwa ya mafuta mabaya mwilini iwapo yatatumika kwa kiasi sahihi.
Naam, asante sana mtaalamu mwenzetu Mr. Yatich. At least watu umeweza kupata ujumbe kuhusu hiyo.
Asante sana.
Na kwa baadhi ya watu hudhani kuwa maziwa yote yanaweza kuongeza sukari mwilini. Hili lina ukweli gani?
Ni kweli sana, maziwa yana sukari ya asili. Tukisema asili ni sukari ambazo ni natural kwa lugha ya Kimombo. Ijulikanayo kama lactose. Lakini si kila sukari ni hatari kwa kiwango sawa. Muhimu ni kiasi kinachotumika na aina ya maziwa yenyewe. Maziwa ya mbuzi yakitumiwa kwa kiwango kinachofaa yanaweza kuwa sehemu nzuri ya lishe ya mgonjwa na wa kisukari. Hayapaswi kuongezwa sukari nyingi wala kutumiwa kupita kiasi. Wagonjwa wanashauriwa kutumia maziwa ya asali yasiyo na sukari ya ziada.
Na je, maziwa ya mbuzi yanaweza kusaidia katika kudhibiti uzito wa mwili kwa ugonjwa wa kisukari? Je, inaweza saidia?
Inasaidia kwa njia kubwa sana. Ya kwanza, yanaweza kusaidia kupunguza ulishaji ama ulaji wa vyakula visivyo bora kati ya mlo. Tena kwa sababu kuna zile chakula ambazo zinaweza
Zinaweza tafunwa kwa urahisi.
tafunwa kwa urahisi, mwili hupata virutubisho vinavyohitajika bila kuhifadhi ama kuhifadhi mafuta mengi yasiyo ya lazima. Lakini bado ni muhimu kufanya mazoezi na kula lishe bora kwa jumla.
Kwa ujumla. Ni kwa kiwango gani mgonjwa wa kisukari anaweza kutumia maziwa ya mbuzi?
Ni kwa kawaida tu. Kiwango hutegemea hali ya afya ya mtu, umri pia na ushauri wa daktari au mtaalamu wa lishe. Lakini kwa ujumla, kikombe kimoja au viwili kwa siku vinaweza kutosha kwa watu wengi. Muhimu ni kuhakikisha matumizi hayo yanaendana na mpangilio mzima wa lishe. Mgonjwa hapaswi kutegemea maziwa pekee kama tiba ya kisukari bila ama yawe sehemu ya lishe yenye mboga, matunda, nafaka zisizokabiliwa na maji ya kutosha.
Asante sana mtaalamu wetu kwa Fafanua kwa undani zaidi. Na je, kuna tahadhari zozote kuhusu matumizi ya maziwa ya mbuzi?
Zipo. Kwanza, watu wanapaswa kuhakikisha maziwa hayo yamechemshwa ili kuepuka maambukizi ya bakteria. Pili, magonjwa yanapaswa ama mgonjwa yanapaswa kufuatilia kiwango cha sukari mara kwa mara ili kuona mwili wao inavyopokea. Pia watu wenye mzio wa maziwa wanapaswa kupata ushauri wa daktari bila ya kuanza kutumia maziwa ya mbuzi. Ni muhimu zaidi wagonjwa wasiache dawa walizoandikiwa na daktari wakiamini kuwa maziwa ya mbuzi pekee yanaweza kutibu kisukari.
Na labda tu tukimalizia, ujumbe wako kwa wagonjwa wa kisukari ni upi?
Ningependa kuhimiza wagonjwa wa kisukari kuzingatia lishe bora na mtindo mzuri wa maisha. Maziwa ya mbuzi yanaweza kuwa msaada mzuri kiafya kutokana na virutubisho vyake vya urahisi wa kumeng'enywa. Pia niseme pia yanaweza kuwa rahisi na kwa ushauri ya wataalamu wa afya. Kisukari kinaweza kudhibitiwa vizuri ama ugonjwa wa kisukari inaweza kukontroliwa vizuri iwapo
Ama mgonjwa
mgonjwa ataangazia lishe sahihi, kufanya mazoezi, kutumia dawa ipasavyo na kufuatilia afya yake mara kwa mara.
Asante sana kwa maelezo yako ya kina zaidi kuhusu faida ya maziwa ya mbuzi kwa wagonjwa wa kisukari. Muda mwingine tutakualika pia utuambie mengi zaidi.
Asante sana kwa kunialika.
Haya. Na kadri watu wengi wanavyozidi kukumbatia lishe bora, maziwa ya mbuzi yanaonekana kuwa miongoni mwa vyakula vinavyoweza kusaidia afya ya wagonjwa wa kisukari. Ingawa si tiba ya ugonjwa huo, wataalamu wanasema yanaweza kuwa sehemu muhimu ya lishe bora ikiwa yatatumika kwa usahihi. Matumizi haya huenda yakaimarisha hata zaidi soko la maziwa ya mbuzi kote nchini. Kwa wagonjwa wengi, matumaini mapya yanaanza katika kuzingatia aina ya vyakula wanavyotumia kila siku. Nikiripotia HUBZ Radio, makala maalum, mimi ni Emmanuel Kipkoech.
Your online radio. The new online radio that makes you happy.
HUBZ Radio. Tuning good vibes.
All-time favorites.